Aliyekuwa kamishna wa ardhi Wilson Gachanja pamoja na maafisa wawili wa zamani wa ardhi wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa tuhuma za kuhusika na unyakuzi wa ardhi ya umma katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale. Watatu hao wakishtakiwa kwa utumizi mbaya wa mamlaka walipokuwa wakihudumu kama maofisa wa ardhi.
Mapema leo katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi kaunti ya Nairobi, aliyekuwa kamishna wa ardhi Wilson Gachanja, Zablon Mabea na Jabu Salim Mohamed walikuwa wageni wa tume hii. Tuhuma za utumizi mbaya wa mamlaka walipokuwa wakihudumu katika wizara ya ardhi zikiwa zinawaandama. Watatu hao wanadaiwa kumsaidia mwekezaji na mmiliki wa kampuni ya Glarious Investment Limited kupata kipande cha ardhi huko Diani, kaunti ya Kwale.
Shirika lilifanya uchunguzi kuhusu kuidhinisha kupeana kiwanja upande wa Diani, ambao kiwanja hiyo ilikuwa ni ile inaitwa Road Reserve, kiwanja ambacho kimetengwa na serikali kutengenezwa barabara, lakini watu wakatengeneza makaratasi na hii kampuni privately ikapatiwa hicho kiwanja, na tukafanya uchunguzi na kupeleka hii kesi kwa DPP.
Ndoano ya EACC bado inalenga kesi kadhaa kuhusu ardhi zilizowasilishwa Wilson Gachanja. Hata kabla ya kuanza kesi hii rasmi, EACC imethibitisha kuwa inamwandama zaidi kuhusu unyakuzi wa ardhi inayomilikiwa na kampuni ya Milliglass Limited. Kulingana na EACC, Gachanja ndio mhusika mkuu katika kesi hiyo ambayo hivi karibuni wataweka paruanja kilichofanyika.
Na kuna mambo mingi ambayo yalifanyika ambayo tuko na kesi kadhaa kuhusu mkuu huyu wa zamani wa idara ya mambo ya ardhi, na kuna kesi nyingi, kuna kesi za nyingine tumezimaliza kwa kupitia ile inaitwa ADR, kama watu ambao walipatiwa ardhi wakati wake kibadilifu, tumepata watu wengine wamekubali kupeana kwa ile ardhi, mtu anakubali kwa hili nilipatiwa kimakosa na wamerudisha. Tuko na kama ardhi zile tulipata kule Kalro, Naivasha, kuna ile kiwanja cha University of Nairobi.
Aiding the commission of a felony. The particulars are.
Adhuhuri watatu hao walifikishwa katika mahakama ya Mombasa mbele ya hakimu Martin Rabera na kufunguliwa mashtaka 9 ya utumizi mbaya wa afisi. Wote walikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja au pesa taslim shilingi 200,000. Aidha, EACC imewaonya wakuu wa serikali za kaunti na ile ya kitaifa dhidi ya utumizi mbaya wa mamlaka wakati kipindi chao cha kuhudumu kinapoelekea kutamatika, wakisema chuma chao kimotoni na wanafuatilia kwa karibu baadhi ya matukio. EACC pia imewataka Wakenya kufanya maamuzi ya busara wakati wa uchaguzi wa Agosti 9 endapo maadili yatabadilika. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.